Refresh.
Eh bana, hawa ndo TikTokers ambao wamepata nafasi kuweza kushuhudia listening party ya mwanetu Lavalava ya EP yake ya Time. Eh bana, inakuwaje?
Kama kawa ndo tuko vizuri.
Uko vizuri? Naanza na Papi huyu hapa, inakuwaje?
Kama kawa unyama.
Uko vizuri kabisa. How do you feel kuwa hapa na Lavalava alivyokucheki simu ya kwanza bana, natamani uwe hapa. Ulipokeaje?
Hii ni kitu special kwa msanii mkubwa kama Lavalava kwa kuchagua na wewe ni TikTok au sio, kuja kujumuisha ma TikToker wengine au sio, kwa sababu hii yacht ni kifalme, ni muda, tunaenda na muda au sio? Kwa hiyo namshukuru sana Lavalava ya.
Sule vipi hapo, umepokeaje?
Mimi nimepokea kwa mwamko mkubwa, nilifurahi sana kwa sababu ni ndugu yangu. Pia nilifurahi kwa sababu ametukumbuka pia maTikToker. Wengine hawawezi kukumbuka kitu kama hicho. So hii time na tusubiri tu iblow up, yeah.
Sawa, mkuu, mimi nakupa mic mwenyewe alafu uelezee ukijibu swali langu kwamba unahisi kwa nini Lavalava amewachagua TikTokers kuanza nao kwenye EP yake ya Time.
Cha kwanza nadhani ni kutupa thamani. Cha kwanza ni kutupa thamani na kuona mchango wetu mkubwa sana kwenye sanaa kwa sasa hivi. Na ukiangalia kabisa sasa hivi msanii yoyote yule, awe mkubwa awe nani, hata nje tunaona nyimbo nyingi zinapata nafasi ya kwenda mbali zaidi, mataifa mengi kupitia TikTok. Unajua zamani ilikuwa ni hivyo, mtu akishaposti tu nini Instagram post tu au akaenda kupeleka kwenye maredio, YouTube na nini, lakini sasa hivi TikTok inasaidia sehemu kubwa sana kwa wasanii nyimbo zao kwenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mimi nimepokea hili swala kwa ukubwa sana kwa sababu ni hiyo, cha kwanza kujua thamani ya watu gani ambao nataka kudili nao kwa sasa hivi. Na ukiangalia kama hivyo TikTok sasa hivi ni sehemu ambayo ni platform kubwa sana kiukweli. Kwa hiyo tumeona na pia Lavalava kwenye hii EP yake ya Time tumeona mabadiliko makubwa kutoka kwake, tofauti na Lavalava yule ambaye tulimuona mwanzo au tulikuwa tunamsikia. Kwa sasa hivi tumeona mipinduko ni mingi, tumepata ladha tofauti tofauti. Kuna nyimbo ambazo kashirikisha watu, lakini tumeona ladha tofauti tofauti ambao hatukuzitegemea. Kwa hiyo nadhani ni hivyo.
E bwana, it's boy hapa Kuripiano. Leo nina furaha kubwa sana kualika kwenye jambo la mkubwa wetu kabisa Mr. Love Bite, Mr. Lava Lava namzungumzia. Tupo hapa kwenye yacht kwa nia ya kumsupport, katualika sisi ma TikToker kwa sababu kaona thamani yetu. Thamani yetu ni kubwa sana kwenye game yetu hii ya Tanzania kwa sababu sisi ndo watu ambao tunapush sana mizigo ya wasanii wetu. Ngoma zinazidi kwenda viral kwa sababu yetu sisi. Kwa hiyo Lavalava kaona thamani yetu, kaamua kutualika kwenye hii yacht. Na mimi nina furaha kubwa sana kualikwa na Mr. Love Bite kwenye hii EP yake, kwenye hii yacht yake kwa ajili ya kuitambulisha EP yake. Sina mengi ya kusema sana. Hala.
Bwana, mimi naitwa Medi Lonto. Bwana, mimi na furaha cha kwanza. Na furaha kubwa sana kuwepo hapa kwa sababu naamini ameona mchango wetu kama TikTokers na kutualika kwenye hili swala lake. Kikubwa mimi ninachowashauri watu, ninachowaomba pia, mpe sikio. EP ni kali. Kuna goma linaitwa Wanangu. Bwana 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 noma. Unaweza ukawa kipofu lakini kusikia, hata kusikia mziki mzuri.
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Kidi Master. Bwana, mimi nafurahi sana kuwepo siku ya leo kwa my brother Lavalava, ametualika TikTokers, ametukumbuka. Sio jambo dogo kwa sababu kuna watu wengi lakini ameona okay, lazima ngoja kwa nianze na TikTokers. Kwa hiyo mimi nadhani ametupa thamani kubwa sana na hii itatokea hata kwa wasanii wengine pia wajifunze kutoka kwake. Lakini kilichotuleta hapa leo ni kwa ajili ya EP. EP ni kali sana, so iko kwenye platform zote, make sure unaenda una stream na hivyo, ngoma kali sana zote yani. Of course mimi nimependa ngoma zote. Kwa hiyo wewe pia usikose kusikiliza.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.